Niseme habari za wakati huu ndugu watazamaji na wapenzi wa vipindi vyangu mbalimbali ambavyo navifanya Facebook Live. Ninamshukuru Mungu kwa kuwa ni mwema, tena anatupenda sana, tena anatuwazia mawazo mazuri. Siku ya leo kwa dakika chache hizi ambazo niko nazo, ningependa kuzungumzia topic ambayo kama unavyoiona kwamba hatuwezi kufanikiwa kwa mbinu zile zile wakati wote. Hatuna budi kufanya nini? Kubadilisha mbinu. Unajua, wakati fulani tunaweza kuona kwamba mafanikio kama ni magumu kidogo, lakini inatokana na kuwa watu wenye kuwa na mbinu zile zile, mbinu za zamani. Kitabu kile cha Isaya 43 mstari wa 18 inasema kwamba msiyakumbuke mambo ya kwanza, mambo ya zamani, wala msiyatafakari. Umeona? Na Waswahili wanasema kwamba mla ni mla leo, mla jana kala nini? Lakini sasa utakuta watu wengi tumekuwa tunashikilia mambo ya zamani, mbinu za zamani. Ninachotaka kukuambia kwamba zile mbinu za zamani adui yako ameshazijua na anajipanga ili kukumaliza, ili kukuangamiza. Umeona? Sasa kwa nini unatakiwa ubadilishe mbinu? Kwa sababu adui wakati anagundua mbinu fulani uliyoitumia ili kufikia eneo fulani, ili kufanikiwa. Sasa wakati anaendelea kutafakari zile mbinu za zamani, wewe unakuja na mbinu mpya. Lakini watu wengi tunaferi kwa sababu adui anatukariri. Adui anakukariri na anavyokukariri anakuwa anapatia. Yaani huwezi kumsumbua adui yako. Hata njia unayopitia tu anajua kwamba lazima utapitia njia hii ukitoka kazini au ukienda kazini, na lazima utarudi saa hii, na lazima utakula mgahawa fulani, na ni lazima utafanya moja mbili, yani kiasi kwamba unasomeka. Kama unataka ufanikiwe, ni lazima uwe unaishi maisha ya kutokusomeka, kutokutabirika, kutokuzoeleka. Iwe unafanya biashara, iwe unafanya kitu chochote unachokifanya, hebu fanya kwa namna ambayo mtu hasikuzoee. Uko kwenye business, labda wewe ni uko kwenye business, labda hotel, labda sijui unauza nguo, labda si unafanya nini, labda uko na unafanya furniture, labda wewe ni fundi cherehani. Hakikisha kwamba wateja wako au wale customers wako wasikuzoee, yaani kiasi kwamba wanajua huyu mtu yuko hivi. Yaani kila wakati hebu onyesha wewe ni wa tofauti. Tumia mbinu mpya. Umeona? Tumia mbinu mpya. Wewe mama mtilie unapika ndo vile vile kila siku tu, minyanya masaro ndio unaenda kuweka humo kwenye nini, kila siku masaro tu. Kila siku hivi hivi, aina ya chapati ni ile ile, aina ya maandazi ni ile ile. Mtu akija tu anajua atakula aina ya maharage hii, aina ya ubwabwa huu, aina. Hebu ubadilishe mbinu. Umeona? Ubadilishe. Kama unataka ufanikiwe, huwezi kufanikiwa kwa mbinu za zamani. Mtu anayefanikiwa ni yule anaye change, yule anayebadilika. Mungu mwenyewe tu, yani huwa anabadilika. Kubadilika naposema maana yake kwamba yani kila wakati anafanya vitu tofauti. Ndio maana kumekuwa na agano la kale halafu likaja agano jipya. Maana yake nini? Maana yake anabadilisha. Akiona wakati huu umebadilika na kizazi hiki kinataka nini, huwa anaenda na wakati. Na ndio maana analeta agano jipya, kwa sababu ametoka kwenye wakati fulani, ameingia kwenye wakati fulani, lazima afanye update. Umeona? Sasa hali kadhalika na wewe pia, kama unataka ufanikiwe, hebu jifundishe kufanya nini? Kuwa mtu mwenye kutumia mbinu mpya. Umeona? Watu wanakusoma, watu wanakujua. Hata kwenye ndoa, mke wako tu anaweza akajua kwamba upoje.
Anajua wewe staili zako, anajua mitindo yako, anajua yani akili yako ilipoanzia na ilipoishia, anaifahamu. Sasa unapofikia kwenye hatua kama hiyo, elewa uko kwenye hatua ya hatari sana. Uko kwenye hatua ya hatari kwa sababu inafikia sehemu mtu mpaka hata anakusoma anasema, huyu mtu yuko hivi, huyu mtu yuko hivi, huyu mtu yuko hivi. Umeona? Sasa unaposomwa kiasi kama hicho, elewa kwamba tayari wewe umeshafilisika. Tayari wewe umeshafilisika. Kwa hiyo kama unataka ufaulu katika mambo yote, iwe kiroho, iwe kijamii, iwe kibiashara, iwe kisiasa, yani unatakiwa uwe na mbinu mpya. Umeona, kila wakati unageuka, unabadilika. Yani akili zako unaruhusu zipokee mabadiliko, zipokee mbinu mpya, zipokee namna mpya. Umeona? Lakini kama unakuwa tu mtu uko hivyo hivyo, na ndio maana utakuta hata kwenye familia zetu tunafikia sehemu tunachokana kwa sababu mtu unamuona yuko vile vile, hana mabadiliko, hana new idea, hana mawazo mapya, hana kuweka kitu kingine cha kukushangaza. Hii ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo watu wote wanaofanikiwa ni wale watu ambao wanakubali kuwa update, wanaokubali kubadilika, wanaokubali kutumia mbinu mpya, wanaokubali kugeuza vitu, kuviweka vitu katika motion nyingine au staili nyingine au muonekano mwingine. Umeona? Yaani mtu asikuzoee akakuzoea ni mtu wa aina fulani. Na ndio maana yani unatakiwa ujifunze kuwa mtu wa mbinu. Yaani lazima fundisha akili zako, fundisha akili zako ziwe zina ubunifu. Umeona? Uwe na ubunifu, uwe na mtu mwenye kubadilika, mwenye kubadilika kwa nia ya kutaka kufanikiwa. Umeona? Kwa hiyo bila kuweka mabadiliko, bila kuweka mawazo mapya, bila kuweka njia mpya, huwezi kufanikiwa. Umeona? Wewe ukibaki kwenye mawazo yale yale, ukibaki kwenye mbinu zile zile, staili yako ya kufanya biashara ni ile ile, staili yako ya maisha ni ile ile, staili yako ya ndoa ndiyo ile ile, staili yako ya kupika chakula ni ile ile, staili yako sijui ya kuvaa ni ile ile. Yaani wewe umekuwa ni kuchange, huna mabadiliko. Ni ngumu sana kufanikiwa katika maeneo fulani. Kwa hiyo ndivyo inavyokuwa. Ndivyo inavyokuwa. Tunatakiwa tubadilike. Tunatakiwa tutumie mbinu mpya. Unapotumia mbinu mpya unawashangaza hata watu. Unawashangaza hata watu kwa sababu ya zile mbinu mpya unazozitumia. Lakini kama wewe unabaki kwenye hali ile ile, hali ile ile ambayo watu wanakufahamu, inafikia sehemu watu wanafanya nini? Wanakuzoea. Na watu wanapokuzoea inafikia mahala nini? Yani watu watakuchukulia wewe ni wa kawaida. Lakini pia adui anakusoma mawazo yako. Watu unapofungua hata biashara, unapofungua hata duka sehemu, watu tayari wanaona umefanya nini na akili yako imeishia wapi. Kwa hiyo mtu akitokea hapo aweza akafungua biashara nyingine ikawa ikakuchallenge kwa sababu ya wewe hutaki kubadilika. Unajua, unapoona husongi mbele, ni maana yake hutaki kubadilika. Yaani hutaki kubadilika. Yaani always kama unataka ufanikiwe, lazima uruhusu mabadiliko. Lazima uwe creative, uwe mtu mwenye ubunifu, uwe mtu ambaye unayekataa mazoea, unayekataa mazoea. Ukishakataa mazoea ndipo unaingia kwenye channel nyingine, unaingia kwenye another step kwa sababu ya kukataa mazoea. Elewa kwamba unapobaki eneo moja hilo hilo miaka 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 miaka, mean kwamba wewe hutaki kuchange, hutaki kubadilika, na ndio maana unaganda pale. Umeona, mara zote ukibadilika, ukibadilisha mawazo, maana yake lazima kuna step nyingine, kuna step nyingine. Always unapobadilisha mawazo, unapotaka kufanya kitu kwa namna nyingine, lazima kuna step, new step itatokea. Umeona? Kwa hiyo ni nzuri sana mtu ambaye unayetaka kufanikiwa, mtu unayetaka usonge mbele, mtu unayetaka uwashinde adui zako. Unajua hakuna binadamu aliyokosa maadui. Binadamu wote wana maadui. Binadamu wote wana watu ambao wanawachallenge. Sasa na tunakaa kwenye dunia ya kupingana, dunia ya upinzani, maisha ya upinzani.
Maisha ya kupeana changamoto. Sasa ni lazima ujifundishe namna gani unaweza kuovercome, namna gani unaweza kushinda. Umeona? Usipojifundisha kushinda, huwezi kushinda. Kwa hiyo ninachotaka kusema ndugu yangu mpendwa wa Facebook kwamba badilisha mbinu, badilisha mawazo yako, badilisha jinsi ya kufanya, badilisha jinsi ya kuwaza, badilisha jinsi ya kurelate na watu, badilisha, badilisha, badilisha katika kila eneo, hata kwenye siasa. Hata kwenye siasa tunahitaji mabadiliko, na mabadiliko haya sio ya zile sera kuzitangaza kwamba sisi ni wa mabadiliko. No, tunachotakiwa hata vyama vya siasa ili vifanikiwe vinahitaji kila wakati kujitathmini na kuingiza mbinu mpya za utendaji zinazoendana na wakati, kwa sababu kuna mbinu nyingine, kuna wakati fulani haziwezi kufanya kazi, zinafanya kazi kwa wakati fulani tu, lakini haziwezi kufanya kazi kwa wakati mwingine. Kwa hiyo hata ukiona kwenye siasa watu wanashindwa ni kwa sababu ya kung'ang'ania mbinu za kale. Umeona? Tunashindwa kutathmini wakati, tunashindwa kuangalia wakati unataka nini. Umeona? Unajua hata gari huwezi kuendesha gari kwa gia namba 1 au namba 2 tu kutoka hapa mpaka labda Arusha. Huwezi hivyo. Lazima unabadilisha gia kulingana na wapi upo. Umeona? Kwa hiyo hali kadhalika tunaposema mbinu, kubadilisha mbinu maana yake lazima tujue tuko wapi, tunataka nini. Ukienda na mbinu za kale huwezi kufanikiwa. Ninachotaka kusema, iwe kwenye siasa, iwe kwenye nini, unapoona watu wanafeli, basi kilichowafelisha ni mbinu za kale, mawazo ya kale. Unajua nini? Lazima kama unataka kufanikiwa katika maisha, unatakiwa maisha uyafahamu kabla hayajakukabili. Lazima uelewe ile future yako, lazima uelewe yaliyo mbele yako hata kabla hayajakukuta. Na ndio maana sisi watu wa rohoni tuliletewa manabii. Manabii kazi yake ni nini? Kazi kubwa ni kutuonyesha ya mbele. Mbele kuna nini? Halafu tunajiandaa, tunashinda. Na ndio maana kila kitabu cha waraka kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 3 na wa 4 inasema kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Umeona? Sasa kinaushinda ulimwengu kwa sababu gani? Mungu ameleta manabii kwa lengo la kutuelezea ya mbele. Halafu sisi tunafanya nini? Tunajiandaa kukabiliana nayo kabla hayajatokea. Na ndio maana watu wa Mungu wana overcome. Kwa hiyo siri ya kuovercome ni ya kushinda siku zote ni kujua mbele yako kuna nini. Wewe sio nabii, lakini unaweza ukatathmini kulingana na hali, kulingana na mazingira, kulingana na vile ambavyo unavyoona, unaweza ukaona mbele yako kuna mambo gani yanakukabili. Na ili ushinde, vile vile unaweza kupata majibu kwamba ujipangeje, ujiwekeje, ufanyeje kazi, ufanyeje biashara, uishije ishije. Kwa hiyo hizo tathmini hizo zinakusaidia kushinda. Ngoja nikwambie, hakuna mtu ambaye anaweza kushinda kabla hajajiandaa. Mara zote ukiona mtu anashinda na hajajiandaa, huyo hiyo inaitwa ni bahati. Umeona? Hiyo inaitwa ni bahati, ambayo hiyo bahati hiyo sio kila mtu inaweza kumdondokea. Lakini kwa kanuni ya kawaida, ili mtu ushinde ni lazima ufanye nini? Ni lazima uhakikishe umejiandaa. Na ili uweze kujiandaa lazima uelewe yaliyo mbele yako. Huwezi ukajiandaa bila kujua mbele yako unataka kukabiliana na nini, kuna ugumu wa kiasi gani. Niona kama kimaisha lazima uelewe unakabiliana na nini kwenye mbele ya maisha yako, una majukumu gani, una familia gani, una watu au watu, kipato chako kikoje, kazi yako ikoje. Kila kitu lazima uwe umekielewa na alafu ujipange. Umeona? Lazima uelewe. Unajua kuna watu wengine wanasema mimi sina haja ya kujua, mimi sina haja ya kuelewa, lakini kiuhalisia wake lazima ujue. Hakuna mtu akuweza kumpa jukumu la kujua maisha yako, ni wewe ndo mwenye jukumu la kujua maisha yako. Kwa hiyo hata ukikwepa kusema mimi sina haja ya kujua, lolote litakalokuwa sawa sawa, lakini hakuna mtu anaweza ukampachika maisha yako. Maisha yako yatabaki maisha yako. Kwa ili uweze kufanikiwa lazima uyafahamu. Ngoja nikwambie, pointi yangu ya msingi ni hii kwamba unapokuwa na tathmini ya mbele, unajua sio tathmini ya leo, sio tathmini ya mambo yaliyopita nyuma. No, tathmini unayotakiwa kuwa nayo ni ya mbele yako, mambo yaliyo mbele yako Ukiyafanyia tathmini nzuri, unahitaji gharama gani, unahitaji nguvu gani, unahitaji jitihada gani, unahitaji fedha kiasi gani, unahitaji nguvu kiasi gani, akili kiasi gani. Ukishakuwa na tathmini ya vitu vya mbele, mara nyingi kushinda kuna uhakika, na hata kama ukishindwa huwezi kushindwa kizembe. Yaani utashindwa, lakini utapunguza kule kushindwa kizembe kabisa. Yaani utapunguza, tuseme lile anguko unalipunguza kwa sababu umejua. Umeona? Ngoja nikwambie, hata kama wewe ni mnyonge, lakini ukijua unaenda kugombana na mtu mwenye nguvu kiasi fulani na ni lazima ugombane naye. Yani ukishajua hilo, ni lazima wewe utakuwa na hatua fulani, usumbufu fulani utakuwa nayo kwa yule adui utakayekabiliana naye. Kwa sababu gani? Kujua kuna kusaidia wewe kukabiliana na lile lililoko mbele yako. Umeona? Sasa ni vizuri sana mtu wa Mungu, kama anataka kufanikiwa, jifundishe kuwa na tathmini ya mbele na halafu ujue kinachohitajika na uwe tayari kukilipa. Umeona? Uwe tayari kukilipa. Usiseme kwamba unajua huwezi kupostpone, kusema kwamba maisha unayapostpone, huwezi kuyaahirisha maisha. Zile changamoto zinazotaka kukujia huwezi kuziahirisha. Huwezi. Ni lazima ukabiliane nazo, na zikufesi zimekufesi. Kwa hiyo ndio maana nataka niseme kwamba kama unataka ufanikiwe, badilisha mbinu. Change your device. Change your mbinu. Badilisha mbinu zako kwenye maisha, kwenye ndoa. Wewe kama ni mama wa nyumbani au baba wa nyumbani, sasa unajua wakati fulani hata kwenye ndoa inasumbua. Yaani wewe baba umekuwa na staili ile ile kila siku tu, mke wako anakujua hivi tu. Labda wewe ni wa kukasirika tu, wa kucheka tu, au wa kulopoka tu, au wewe wa kuja na dagaa mchele tu, kuja tu na vichwa vya kuku tu. Hebu jaribu kuwa na usisomeke. Na wewe mama usisomeke. Yaani kila wakati uonyeshe una badilika badilika, unafanya vitu kwa namna tofauti tofauti. Tofauti tofauti. Hata kama unapika maharage, sio unapika vile vile ulivyozoea. Kila wakati fulani unapika kwa staili nyingine. Maharage leo umeyapika hivi, kesho umeyapika hivi, matembele leo unapika hivi, kesho unapika hivi. Sio vile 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 vile. Inachosha. Unajua nini? Kwa nini nafikia sehemu tunachokana? Tunachokana kwa sababu tu ya kukaa kwenye hali ile ile. Ile ile miaka na miaka, daima dumu ni wewe yule yule, staili zile zile, mawazo yale yale, maneno yale yale, kutembea kule kule. Inafikia sehemu tunachokana. Lakini kama unataka uendelee kuwa mtu wa thamani duniani, kama unataka uendelee kuwa kubalika duniani, hebu usisomeke. Kila wakati wewe unajaribu kuleta kitu ambacho hawajazoea kukiona kwako. Hawajazoea kuona unafanya vile, utakuta unafanikiwa. Kwa hiyo kitu kinachotutatiza sana watu wengi ni kutumia mbinu za zamani, old fashion. Hizo zinatufanya tushindwe. Mbinu za zamani, mitindo ya zamani. Hebu kila wakati tafuta mbinu mpya. Tafuta mbinu mpya. Ukitafuta mbinu mpya utawin. Usipotafuta mbinu mpya, mimi nakueleza tu, mimi kazi yangu ni kukupa ushauri. Usipotafuta mbinu mpya utabaki hapo. Kama umekwama, labda unaniuliza kama mimi nitokeje, mimi nakwambia badilisha mbinu mpya. Change your default. Change your default. When you change your default, kila kitu kinabadilika. So default ile ile kila wakati. Change your default. Umeona? Kwa hiyo unapobadilisha mbinu, unapobadilisha mtazamo, unapobadilisha jinsi ya kufanya, mambo yanabadilika. Umeona? Sasa utakuta hata kuona kwenye mambo ya siasa zetu za Tanzania. Imefikia sehemu siasa zimekuwa ngumu, lakini si ngumu. Shida ni mazoea. Umeona? Shida ni mazoea ndiyo yaliyosababisha siasa zifikie hapo. Ninaposema kwa upande hata wa wapinzani, kwa sababu walipaswa kuwa na tathmini ya kutosha. Unapoenda kumjeruhi ng'ombe pori au simba, alafu jua nini kitakachotokea baada ya hapo, hata kabla yule simba hajakwambia atakufanya nini. Kwa hiyo hii kitu ilitakiwa iwe na tathmini tu ya wazi kwamba tumeshajeruhi, Sasa tujue yani mawazo ya yule tuliyomjeruhi hata kabla hajaanza kazi. Umeona? Sasa kama yangejulikana mawazo ya yule aliyomjeruhi kwamba huyu atafanya hichi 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 hichi, maana yake na wao wajipange kwa njia nyingine, kungepunguza kidogo kasi ya athari ambayo ingetokea. Lakini kwa kutazamia kwamba tungeendelea kufanya siasa zile zile ambazo za tulizozoea toka mwaka 1990 mpaka 2000 mpaka 2010 mpaka na 15 zitakuwa vile vile na kila kitu kitakuwa vile vile. Umeona, imekuwa ni sosi ya kusababisha hata vyama vingi kufikia sehemu kukwama. Umeona? Lakini kama wangeelewa yatakayotokea hata kabla hayajatokea, maana yake wangejipanga kwa mbinu mpya ambazo zisingeathirika na mageuzi yatakayotokea, au kukubali kuweka mageuzi. Wakati mageuzi yakitokea, lazima pia na wewe ufanye mageuzi. Hakuna njia nyingine. Maana Mungu mwenyewe alimuumba mwanadamu akiwa uchi. Alipomuona kavaa nguo, hakumlazimisha endelee kuvua nguo abaki uchi tena. Kaambia, kwa sababu mmevaa nguo sasa hizo za majani, mimi nawapeni nguo za mavazi ya ng'ombe, ya nini, ya wanyama. Nguo gumu kabisa ambalo unakala nao hata miaka 20. Kwa hiyo unaona Mungu alivyo, kwa sababu mageuzi yakishatokea huwezi kumrudisha mtu nyuma, bali nenda naye kule aliko, ila sasa mboreshe kwenye boresha kwenye yale mageuzi. Umeona? Sasa wewe unapong'ang'ania na yale ya zamani unataka yaende vile vile, utakwama. Changing inapotokea lazima uchange kila kitu. Umeona? Changing inapotokea lazima uchange kila kitu. Sasa changing inapotokea, unapong'ang'ania ile past yako, yani utaweza kumalizika kabisa, unang'ang'ania sehemu ile ambayo tayari ishapitwa na wakati. Kwa hiyo ili usipate athari, changing inapotokea na wewe change, nenda kwenye ile changing, japokuwa unapenda ukae kwenye zile zile staili za zamani, lakini kwa sababu hakuna njia nyingine, pale mabadiliko yanapotokea, hata usipoyataka lazima ubadilike nayo. Hata kama huyataki. Na Mungu sio kama alitaka mwanadamu avae nguo pengine, lakini kwa sababu kishaamua kuvaa nguo, kishajiona yuko uchi, Mungu asingeweza kumwambia a, toa majani mbaki uchi kama mlivyokuwa. Mungu hayuko hivyo. Mungu ni mwana mageuzi. Alipoona watu wamegeuka, akageuka nao, kawapa mavazi ya wanyama, mangozi magumu kabisa. Kwa sasa Mungu anafanikiwa sana kwa akili zake ambazo zinaweza zikamzidi yule ambaye aliyemuumba. Kwa hiyo Mungu anakuwa na akili zaidi ya yule muumba. Kwa hiyo ukitaka kumshinda adui lazima uwe na akili kupita yeye. Ukitaka kuweza kushinda, ukitaka kufaulu, lazima umsome adui yako. Lazima ujue mawazo yake hata kabla hayajakuathiri. Kwa hiyo mimi ni mshauri, kazi yangu kushauri. By the way, mimi sina chama, ila tu ni mtu ambaye napenda Tanzania, napenda watu wote wafanikiwe. Lakini kwenye eneo la siasa, iwapo tutabaki na mawazo ya zamani, nashukuru tu hizi siku za karibuni, siku hizi za karibuni hata kukawa na vikao vya vyama kujaribu kuweka mikakati mipya. Hiko ndio kitu kilichotakiwa kifanyike kwa muda wote, kuweka mikakati mipya, kwenda na wakati tulio nao sasa. Yaani ukienda na wakati hakutakuwa na shida. Shida ni moja tu, kwamba tulizoea kufanyaga hivi, tulizoea kufanyaga hivi, na pengine ni haki yako, lakini mabadiliko yakitokea, kabla ya kung'ang'ania ile haki yako, wewe badilika nayo, yani hautaumia, yani hautaumia kabisa. Lakini utakapokataa kubadilika nayo utaumia. Kwanza ninachotaka kusema kwamba ili tuweze kushinda, ili uweze kushinda, iwe viongozi wa siasa, viongozi wa nini, ni lazima kuachana na mbinu za zamani. Ni lazima kuondokana na mazoea mazoea. Ondokana na mazoea. Ukiondokana na mazoea, hakuna mtu atakaye kushinda.
Na hakuna mtu atakaye kutabiri kwamba huyu atafanya hivi atafanya hivi, hapana. Kwa sababu wewe si mtu wa mazoea, ni mtu wewe wa kuangalia saa hii kinatakiwa nini, saa hii inatakiwa nifanye nini. Kwa hiyo ndio itakaye kusaidia win kubadilika, mtu ambaye mwepesi kugundua saa hizi kuna nini kinachoendelea na nini nibadilishe ili nifanikiwe. Kwa sasa hiyo ndio kitu. Ndio maana hata biashara wewe ukikaa tu umezoea kuuza biashara hiyo hiyo mpaka ufie kwenye hiyo biashara. Wakati fulani hiyo biashara ina seize. Mimi nina uzoefu kwenye mambo ya biashara. Wakati fulani unafanya biashara, wakati fulani inakuwa ni nzuri na kulipa, hata ukafanya vitu vya maana, ukajenga, ukafanya nini, ukafanya nini, ukafanya nini, lakini hiyo biashara haitaendelea kuwa biashara miaka yote daima dumu. Kuna baadhi ya biashara zinaenda wakati fulani zinaharibika, yani hazitakuwa biashara tena zenye manufaa. Kwa hiyo lazima uking'ang'ania, mwisho wake utafia hapo. Kwa hiyo ndio maana hata wafanyabiashara wakubwa matajiri hapo, muangalie Mengi, hana biashara moja, ana biashara za kila aina, vyombo vya habari, si maji, si nini. Haya, muangalie nani Bakhresa, muangalie Mo, muangalie, hawana mambo hakuna mtu anafanya kitu kimoja hicho hicho tu, anang'ang'ania hicho hicho. Hakuna mtu anayetajirika kwa kitu kimoja, sababu kitu kimoja baadaye utapata washindani. Kwa mfano Bakhresa, maji yake yalikuwa yananyoka sana, miaka uhai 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 kila sehemu, lakini kadri miaka inavyoenda changamoto anapata sasa hivi sio sana, sio sana, kumeshakuwa na upinzani mkubwa kwenye eneo la maji. Sasa wewe uking'ang'ania kitu kimoja hutaki kubadilisha, utaferi. Ili ufanikiwe lazima uwe ni mtu unayekubali mabadiliko. Mimi niseme kwamba mabadiliko ni ya muhimu sana. Mabadiliko haya si ya kusema mdomoni, bali mabadiliko unapoona mbele kuna changamoto gani, alafu sasa unatakiwa ujipange kwenye changamoto zile za mbele. Ufanye, yani usikutwe na jambo kama an accident. Umeona? Maisha yetu yasiwe kama an accident. Maisha yetu yawe ni vitu tunavyovielewa, yale labda yale asili kabisa mnomwachia Mungu, lakini maisha yetu tuelewe kwamba saa hizi tutapita kwenye hali fulani, na ili nipite hapa nijipange hivi. Umeona? Hayo ndio mambo yanayotakiwa. Lakini kama wewe utakuwa ni mtu ambaye hutaki kujua ya mbele, hutaki kujua sasa tutakabiliana na changamoto gani, basi elewa kwamba kufeli tu utafeli. Na utafeli kwa sababu gani? Kwa sababu wewe unaangalia ya nyuma, hutaki kuangalia ya mbele. Nataka nikwambie ndugu mpendwa, tunatakiwa kuchange mbinu zetu. Tumekaa mahali hapa vya kutosha, tumeng'ang'ana mahali hapa vya kutosha. Tunatakiwa kuchange mbinu na mawazo yetu, tuwe na mawazo mapya na mbinu mpya, na tutaenda kufanikiwa sana. Kama utanielewa vizuri haya maneno ninayokuambia, lazima utatoka mahali pale ulipo. Wengi wamekwama kwa sababu tu ya kutumia mazoea, kutumia mbinu zile zile za kila wakati. Adui kishasoma mbinu zako, adui anajua mawazo yako, sasa anataka kumaliza. Sasa wewe usikubali kumalizwa na adui, badilisha mbinu. Kesho akukute unafanya vitu vingine, kesho akukute umejipanga kivingine. Hata kama mnafanya biashara hizo za hoteli za kufanya nini, lakini sasa akute vitu unavyovifanya viko very very unique, viko vya tofauti, sio mazoea yale yale. Oh my God, sina lugha ya kuongea na wewe, lakini kama ungelielewa hiki ninachokiongea na afu ukifanyie kazi ipasavyo, hauwezi kubaki kama vile ulivyokuwa. Lazima maisha yako yanaenda kubadilika, lazima njia zako zinaenda kubadilika. Kwa hiyo nataka nikwambie jioni ya leo, badilisha mbinu zako ili ufanikiwe. Asante sana. Mimi naitwa Lion Mangole, ni mwandishi wa vitabu vingi vya uchumi. Nimeandika kitabu cha Uchumi Huru Usiokuwa na Majuto toka mwaka 2011. Nimeandika kitabu cha Kuwa na Uwezo Mkubwa Kiakili. Pia nimeandika kitabu cha Mamlaka Kiongozi, nimeandika Wajibu wa Mama Mchungaji na Wake wa Viongozi wa Kanisa, Chochote Kinaweza Kuwa Kama Dhahabu, Biashara Isiyododa, Kanuni Bora za Kufanya Maombezi, Maombi ya Kuvunja Laana, Mikosi na Nuksi, Omba Kama Tai, Maombi ya Upenyo, Ufunguo wa Kuzungumza na Waislamu namba 1, namba 2, Kinga na Dawa ya Mapenzi. Ni vitabu vingi, karibuni 20. Kwa hiyo pia kama utahitaji vitabu vyangu tafuta kwenye maduka mengi hasa Dar es Salaam, Arusha, Moshi. Aidha unaweza kutafuta mawasiliano yangu kwa kupata vitabu hivyo kwa 0717528272. Bye bye. Mungu akubariki na uwe na